Hivyo kiongozi, wewe unawapongeza wale watu ambao unawasimamia, unawaongoza, ambao wapo huku Marekani, wanaojenga nje ya nchi, wanaojenga. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba Kigoma nina nyumba tatu, mara huko Malawi nina nyumba moja, lakini kwao kwenye asili hajajenga. Kutokana na maneno yako ni kama vile huyo mtu haujamlaumu wewe kama kiongozi, haujawalaumu hao watu ambao wanaojenga nje ya nchi.
Ya mimi kama nilivyozungumza, nikisema kuwapongeza, sitasema kwa lugha ya kuwapongeza, ila nitasema siwezi nikawalaumu.
Yaani kwa mara nyingine tena nimekuja kukutana na kiongozi wangu hapa ili kuja kujadili mawili matatu ambayo yamenipa maswali mengi na binafsi nimeona siwezi nikayajibu. Siwezi nikayajibu aliyakuwa kiongozi yupo. Sasa kabla ya yote, wewe ambaye bado haujanifahamu, mimi naitwa Nicholas Oji, mkaaji wa jimbo la Kentucky kwenye jiji za mji wa Bowling Green. Hapa ndipo nilipo na mbele ya kamera yetu tunaye kiongozi. Karibu sana kiongozi.
Asante, nashukuru.
Ndio sana. Na kwa wale ambao labda hawajakufahamu wangeweza kufahamu kwa muda kama nao.
Asante, kwanza nashukuru kwa kuweza kututembelea, kuja kutuona tena kwa mara nyingine, japo imekuwa kitambo sana, muda mrefu hatujaweza kuonana kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Poredi Mileba Benoit Watakala, ni kiongozi wa jamii yetu pendwa ya Wabembe wa Bondo, jamii kutoka Kongo, kwenye province ya Sud Kivu, tarafa ya Fizi, pale ndio nyumbani kwetu ambako tumetokea Wabembe.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi ni wakazi wa hapa Marekani, kwa hiyo naongoza jimbo la Kentucky.
Okay, asante sana. Ya, tunaye kiongozi wa jimbo la Kentucky hapa kama ambavyo mmeweza kumsikia, na kiufupi niseme kwamba ninaye kiongozi wangu, au sio? Nami pia ni Mbembe, huko huko alikosema kiongozi ndiko nami nilikotokea. Na hili hapa tumeweza kuliandaa, sababu mojawapo ni kwa ajili ya kuweza kutoa yale maswali ambayo watu wanajiuliza mara nyingi, alafu majibu yanakuwa vigumu sana kuweza kuwafikia. Sasa leo nimeona niweze kumuuliza kwa nafasi yako wewe ambaye uwaga unauliza hili swali, basi acha nami niweze kumuuliza kiongozi ili aweze kutujibu, iwe faida yako na faida yangu pia. Sawa kiongozi, ni kwamba leo hii hapa Marekani jamii yako ambayo unayoiongoza ya kabila la Wabembe inasadikika ndo jamii kutoka ndani ya nchi ya Kongo ambayo leo hii ina watu wengi hapa Marekani, Kanada, Australia na sehemu mbalimbali, na walio wengi sana wanatamani hata hili kabila lako ambalo unaloliongoza ingekuwa labda ndo kabila lao. Walio wengi wanasema kwamba sisi tungekuwa wengi huko Marekani, tungekuwa wengi Kanada, tungekuwa wengi Australia, tungekuwa tumeshafanya mambo makubwa sana huko tulikotoka kwenye asili yetu. Lakini hawa Wabembe licha wapo wengi huko hawafanyi lolote. Kiongozi, hebu wajibu.
Asante kwa kuhusiana na swali hilo, nadhani ni swali ambalo walio wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, huwa walio wengi wanalizungumzia, na mara nyingi hata hivyo wengine wanalifanyia kama kejeli au mzaa, kuona kwamba jamii ya Wabembe wako wengi huko, sijui mambo mengi yanazungumzwa.
Ndio.
Lakini kitu ambacho naweza nikasema swali hili ili kulijibu linakuwa na sababu nyingi ambazo zinaweza zikawa ndio majibu baadhi. Ina maana hakuna jibu moja kwa swali hilo, jibu zinategemea Kwanza, cha kwanza mimi nianze kwanza kuonyesha kwamba sio Wabembe watu wa kwanza kufika Marekani na sio Wabembe kuwa jamii ya kwanza kuwa na watu wengi Marekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla Wabembe hawajaingia wengi hapa Marekani, niseme na Australia hata na Europe, wengi wetu wamekuja kuanzia, yani kwa wengi wengi wameanza kuja sana kuanzia miaka ya 2016.
Ndio.
Ya miaka 2016, tukisema leo tumekuwa 2026, imefika sasa kama vile miaka 10. Baadhi ya walio wengi sasa ndo wamekamilisha miaka 10. Tofauti na hapo ni mfumo wa wale waliokuja hapa kwenye miaka ya 2009, 2010, ya katika zile kesi za wengi waliopata kesi za walemavu, Ya waliopata kesi za walemavu na nini, wale walisaidiwa, na wale ambao walikuwa labda wasiojiweza, wajane, walitoka sana kwenye miaka 2010, miaka 2011 hadi miaka 2009, 2010, 2011, wengi hapo walipata fursa.
Protection, yes.
Lakini tuseme sasa kwenye miaka hiyo sasa, hiyo miaka 2009, waliokuwa wakiondoka wengi au wakija wengi kwenye nchi za kigeni walikuwa Warundi.
Warundi.
Yes, Warundi walikuja sana miaka hiyo, maelfu na maelfu walikuwa wakisafirishwa, utafikiri kwamba wanarudishwa nyumbani kwao. Na hapo walikuwa wanahamishwa kuletwa kwenye nchi za Marekani, kupelekwa kwenye nchi za Europe, huko wengine wanapelekwa Australia. Lakini unaweza ukajiuliza pia hata kwa upande wa Warundi, maana tumefika Burundi, tumepaona hapa hivyo, ni kweli pameendelea kidogo kwa baadhi ya mikoa, lakini si kwamba wote wametoka kwenye ile mikoa. Ipo mikoa ambayo iko nyuma sana Burundi, ambayo iko vibaya sana. Hakuna lolote la ajabu ambalo unaweza kusema. Na ni kama hivyo unavyosema kwamba tuseme sasa walio wengi wamekuja kwenye miaka hii, tuseme wamekuwa na miaka 10, na kwa nini maeneo yao hayajaendelea? Ni kweli hatuwezi tukategemea kuona kwamba Fizi imegeuka kuwa paradiso ghafla kwa wakati mmoja hivi ghafla. Kwanza tuelewe kwamba maeneo ambako hili jamii wametokea ni maeneo ambayo iko katika tatizo kubwa sana la kivita. Ni eneo ambalo limesongwa sana na masuala ya kivita, na ukitambua kwamba vita ni mmojawapo ya vitu ambavyo vinavirudisha maendeleo ya watu nyuma, na hata kama yule mtu ambaye angetaka kuwekeza, kwa sababu watu wengi wanafikiria tunapokuwa huku kwamba sote tumekuwa matajiri. Kuwa hapa sisi sio matajiri, sisi ni wahangaikaji, watafutaji, na unapojipiga piga unakusanya mfano dola 80,000, dola sijui 100,000 ya dola, unatamani labda nikawekeze nyumbani, nikafanye kitu nyumbani kwetu ambako labda sijui si huko Fizi. Sasa unakuja kuangalia kabla ya kufanya mradi wowote, unatakiwa uangalie mazingira ya eneo husika ambako unataka uweke mradi wako. Je, huu mradi na hilo eneo vinaendana? Sawa, kwa sababu huwezi ukafanya kitu ambacho hutegemei kupata faida. Sawa. Sasa unaangalia, je, nikipeleka hii dola yangu 100,000 ambayo nimeitafuta kwa muda wote huu, nimetafuta pesa hizi, labda nimefunga dola 80,000, nimefunga dola 50,000, nikazipeleke kwenye mji ambao mji fulani, sitaki kutaja miji ya watu, kule nyumbani kwetu, Nikawekeze kitu kama hiki, nikaweke pale kwetu hasa Njala, mfano, ngoja tu nitaje sehemu, niseme mfano nimetokea hasa Njala na kwenda kuweka na kwenda kuanzisha labda kitu ambacho cha mradi wa ambao umenichukua muda mrefu kuandaa kupata hicho kiasi, hiyo capital, nikakusanya labda kiasi cha 80,000, alafu 80,000 za dola, alafu niende nikaziwekeze hapo.
Ndio.
Je, ninategemea kwamba nitakwenda kuvuna faida au ndo nimekwenda kuweka kama vile nimekwenda kuweka tu mnara fulani, kuweka tu jina tu kwamba ibaki kumbukumbu tu kwamba fulani naye alitoka Marekani akaja akaweka hiki hapa ambacho hakitanisaidia mimi wakati mimi ni mtafutaji. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu nafikiria walio wengi kwa sababu ya maisha yetu ni watafutaji, hatuwezi tukawekeza sehemu ambako unajua ya kwamba hautakwenda kupata faida, hautakwenda kwamba ile pesa uliyoiweka pale angalau ukaanza kutoa kidogo ambayo inaweza kukusaidia kufanya kitu kingine. Unaweza ukaanzisha hoteli, umefungua labda mradi wa kujenga nyumba za wageni, lakini sasa hebu angalia, umejenga nyumba za wageni kwa mwaka wa kwanza, miaka miwili mitatu, sijui miaka 5, ukamaliza ile jengo. Sasa jengo limekaa mpaka miaka mingine 5, lakini hujawa hata na uwezo wa kupanua hilo jengo au kununua hata sehemu nyingine ukaongeza, kwa sababu biashara zinapanuka. Sasa kama unafanya biashara lakini baada ya mwaka miaka 2 biashara hizo hazijakupa uwezo wa kuweza kupanua biashara vingine, ina maana vile biashara vikazaa biashara vingine, maanake ufanye biashara Pesa imelala, yani pesa ni kama vile imeharibika.
Ndio, vimelala, pesa imelala. Ndio.
Haizai. Kwa sababu huwezi ukaweka pesa kwa sababu labda ya kutegemea kula. Kama nimeweka ule mradi kwa sababu huwa unasaidia ndugu zangu ambao kule wao wanapata chakula. Hujaweka mradi. Unaona, hujafanya chochote ambacho kitakachokusaidia wewe kwa maendeleo yako. Mradi ni biashara ambazo inatakiwa ikue na izae. Unapoweka mfano, umeweka biashara zako, mfano umenunua gari, tuseme mfano gari ambayo unataka ufanye kazi ya kufanya transportation, kwamba Uvira Baraka, Uvira Baraka, sawa. Unategemea kwamba baada labda ya mwaka, mwaka na nusu upate gari lingine la pili, sawa. Maanake biashara inazaa. Umepata gari ya kwanza, ukaanza na gari moja, baadaye ukanunua gari la pili. Kwa ile biashara ambayo imezaa gari nyingine. Ukipata gari la pili inazaa gari la tatu. Lakini si kwamba umenunua gari moja, hilo gari ndo linakaa, unashindwa hata namna ya kufanya hata service ya gari. Na gari inafanya biashara. Maana yake ile gari inafanya kazi maeneo ambayo haizalishi.
Okay, sawa kiongozi, labda mimi nisikukatishe kauli kwa sababu ulipoanza na kauli yako umesema kwamba walio wengi wameshaanza kuiongelea kabila ya Wabembe kisa wingi wao imekuwa kama vile fezea, si ndio? Okay, unahisi ni wakina nani, aidha ni kabila lako la Wabembe ambao hawapo Marekani wamebaki Afrika ndio wanaowakejeli waliopo huku, aidha ni makabila mengine? Hebu twende vizuri hapa kiongozi, kwa sababu mimi taarifa nilionayo na ambayo waga nasikia na ambayo tayari nimeambiwa na ndio maana nimekufuata, wengi tena wanaosema hizo kauli ni watu wa kabila lako la Wabembe ambao wapo kule Afrika. Wanasema ya kwamba wao waliopo kule wakisema waje kujilinganisha kwa vitu ambavyo wamefanya pale Fizi, walioko kule wana vitu vingi kuliko hata watu walioko huku Marekani wanaofanya project kule Afrika. Ina maana kwamba kiufupi wanapenda kumaanisha hivi, wingi wetu Marekani, wingi wetu Marekani hauna manufaa yoyote. Sawa, kwa sababu hakuna chochote kilichofanyika kule kilichotokana na wingi wetu. Sijui wewe hiyo kauli unasemaje?
Mimi hizi kauli wakati mwingine kuna majibu ambayo tunaweza tukayajibu hapa yakaonekana kama vile na sisi tunataka tuwakejeli waliokuwa.
Ah, hamna, wanaongea na wewe unaongea.
Wanaongea, ndio nasema kwamba majibu mengine yanaweza akawa kama vile na sisi tunataka kuwakejeli waliokuwa. Mimi kitu ambacho naweza nikajibu ni kwamba ikiwa kwa usemi uliosema wewe kwamba wanavyofanya wao waliobaki ni makubwa kuliko sisi tuliokuja huku. Sasa kwani tatizo liko wapi? Wanalia nini sasa? Kama wao wanafanya makubwa kuliko sisi, waendelee basi kufanya, tuone mabadiliko, tuwasifu. Hata kuna shida gani kama wao si mji ni wa kwao na mji ni wetu sote. Sasa kama wao wamebaki na wanafanya makubwa, waendelee kuyafanya makubwa. Mimi naweza nikawajibu hivyo kwa namna moja, lakini mimi ninachojua ni kwamba kuwa Marekani sio kuwa tajiri kama nilivyoweza kusema.
Ndio.
Na wapo watu walio nyumbani kwetu ambao wana nafasi nzuri, wana nafasi nzuri, wana jinsi nzuri ya kupata angalau hata pesa kuliko hata mtu ambaye yuko kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kusema jina Marekani isiwe kitu kama vile niseme labda ikawa kama tishio kutishia watu kwamba kwa sababu mtu yuko Marekani. Unaweza ukawa uko Afrika, maisha yako popote. Ni inategemea Mungu amekubariki jinsi gani pale ulipo. Wapo watu ambao wako nyumbani wana kazi nzuri, wana njia zao nzuri ambazo wanapata pesa, yawezekana kuliko hata mtu ambaye yuko Marekani. Kwanza unatakiwa ujue kwamba Marekani ingekuwa kwamba watu hawalipi bili ambazo wanazolipa hapa, inawezekana wengi wangekuwa matajiri. Lakini kitu ambacho kinawafanya wengi kuwa kwamba tusiwe kama wanavyofikiria kule wale watu walioko Afrika, kwa sababu hawajui maisha tunayoishi hapa. Yeah. Unapata pesa lakini mzigo ni mkubwa, kwa hiyo pesa zinaishia kwenye gharama za malipo ya vitu.
Ndio.
Lakini sasa kitu ambacho naweza nikamalizia kusema kwa hilo swali ni kusema tu kwamba Wabembe pamoja na yote ambao wako hapa, kuna ambao wanafanya mambo, kuna ambao mimi nawafahamu wamefanya vitu kuanzia kule nyumbani kwetu, na kama kuna maeneo ambayo utayaona yameanza kubadilika kule nyumbani, ni nguvu za watu walioko nchi za nje ambao wako huku. Lakini pili, Tofauti na kule nyumbani, wale wengine ambao wanapiga hesabu zao, kwa sababu kila mtu akiwekeza jambo lake ana hesabu zake amepiga, Ana hesabu zake binafsi.
Ndio, anahesabu binafsi.
Wengine wakipiga hesabu zao, akiona kwamba nikienda kuweka kule nyumbani, kulingana na hali za usalama kuwa mdogo, hali za kivita na mengine, wanashindwa kwenda kuweka pale nyumbani, lakini wana maeneo mengine ambako wamewekeza. Kuna nchi nyingine ambako wamewekeza, wapo watu wamewekeza mali zao Msumbiji, wapo watu wamewekeza mali zao Tanzania, wapo watu wamewekeza mali zao Burundi, wapo wamewekeza mali zao mle mle ndani ya Kongo, lakini kwenye mikoa mingine.
Okay, sawa, labda hapo hapo kiongozi, unajua katika maneno yako ndipo na mimi napopata wapi nitakapokuuliza.
Ndio.
Yes, umetuambia hapa ya kwamba kutokana na hali ya machafuko ambayo yapo kule inasababisha walio wengi huku kushindwa kufanya jambo kwa sababu hawaamini kama project yoyote au mradi wowote unaweza ukazalisha. Okay, wewe kama vile kiongozi, ni mradi upi ambao labda mliwahi kufikiria alafu mkashindwa kuupatia jibu kutokana ya machafuko ambayo yapo kule? Ni mradi upi ambao mlishindwa kufanya kwa sababu ya machafuko?
Kwa sisi ambao niseme umoja wetu wa Wabembe hapa Kentucky, Sisi hatujawa na mradi ambao tumeufanya kule nyumbani.
Ndio.
Sawa? Hatujawa na mradi wowote ambao tumeufanya pale nyumbani. Na hebu rudia swali lako tena.
Swali langu ni hivi. Ni mradi upi mliofikiria kuweza kuufanya, aidha kuweza kuuanzisha kule Fizi mlikotoka, lakini mwisho wa siku mkashindwa kuufanya, aidha mkashindwa kuukamilisha kwa sababu ya machafuko?
Okay. Kwanza nilivyoanza kukujibu, mimi sikuwa na kujibu kwa niaba ya umoja au kwa niaba ya community ya Wabembe au kwa niaba ya kama na kujibu kama vile kwa kiongozi wa jamii.
Ndio.
Nilikuwa na kujibu, nilianza kukujibu maswali yako kama ulivyoniuliza kwamba kwa mtazamo wangu watu wanaoishi Marekani, Ulaya na kwingineko, ndivyo nilikuwa na kujibu. Sija kujibu kwa maana ya kwamba kazi ambazo Wabembe wanazozifanya katika umoja wa Wabembe.
Ulijibu kwanza wewe kama wewe.
Nimekujibu kwa mtazamo wangu. Ndio maana nikakwambia kwamba kila mtu anawekeza kulingana. Sijasema kila umoja wa Wabembe walioko na huku na kule wanawekeza kulingana na wanavyowaza wao. Nimekujibu kulingana na kwamba kila mmoja anaweza akawekeza nyumbani kulingana na jinsi ambavyo yeye ameona kwamba hapa nitapata faida.
Ndio.
Sasa ndio maana nikakwambia wapo waliowekeza na wapo wengine mpaka sasa hivi bado wana wasiwasi. Na niache nimemaliza hii hapa alafu turudi. Usikose kujua pia wengine wana wasiwasi kutokana na hali za tabia zetu.
Okay.
Sawa? Kwanza unapokwenda kuwekeza mambo kule, unajua kuna watu wamefisha ndugu wengi kule nyumbani kwa sababu ya sisi tuliokuja huko, kwa sababu ya miradi ya watu ambao wako huko. Nichukulie mfano, wewe ni mtoto wa kaka yangu.
Ndio.
Uko pale Baraka.
Ndio.
Naanzisha mradi fulani pale. Alafu nakupa usimamizi wewe. Hapo nimekuwa nimekutoa sadaka. Unajua hivyo? Wapo watu wametolewa sadaka hivyo. Huo mradi ambao wewe umeusimamia wa babake mdogo ambaye yuko pale Marekani, sasa mdogo ndo amepewa kausimamia, dogo anakula vizuri pale, dogo anapata msosi mzuri. Wana fitna inaanza, wanakuua. Wapo wengi wamekufa, ndugu wengi tumewazika. Tatizo wamefia nini? Wamekufa kwa sababu wamepewa usimamizi wa kusimamia mali za ndugu zao. Hiyo ni moja. Lakini pili, fitna zinakuwa hata hivyo, fitna zinakuwa unapowekeza kitu namna hiyo. Wengine wanafanya hata uchawi kutoka Afrika kukufuata wewe uje huko. Tuna wagonjwa wengi, tuna taarifa nyingi za wagonjwa ambao tuko nao hapa. Hapa nasema sasa kama kiongozi, tuna taarifa nyingi za wagonjwa ambao tunao hapa wamerogwa na ndugu zao ambao wako nyumbani
baada ya kuonesha hali ya
Yes. Na mengine hayana sababu za msingi. Wengine wanarogwa kwa sababu hayawezekana kwa mambo ambayo wanayoyafanya, hawataki maendeleo ya ndugu zao, wanawaroga ndugu zao.
Okay.
Akili zetu ndivyo zilivyo. Lakini tatu, na haya yote yanafanya watu waendelee kuogopa kufanya mambo. Wengine wanafanya mambo yao kwa uficho, ndio maana wanafanya kwenye mikoa mingine, kwenye nchi zingine, kukimbia ndugu zao wasijue wanachokifanya.
Nchi zingine,
Lakini jambo la tatu, jambo la tatu linalofanya ambalo linaweza likasababisha pia kwetu pasiendelee. Kwanza nimegusia swala la fitna, hali zetu za mambo ya uchafu ya giza giza, kuuana pasipo sababu na Yani wivu tu usio na maana.
Ndio. Ndio. Wivu, yes.
Unaona mwenzako ameendelea, unataka umwangamize, uangamize ndugu zake, uangamize sijui mtoto wa ndugu yake kwa sababu amepewa usimamizi. Hayo ni mambo mojawapo yanaweza kufanya wasiwasi wa watu kuendelea kuwekeza pale nyumbani kwetu. Jambo la pili ni jambo la wasimamizi. Wapo watu wanapewa usimamizi wa kusimamia mali za ndugu zao, hawasimamii ile miradi kama ilivyopaswa. Matokeo yake wanakaa kudanganya mwenye miradi, huku yeye anakuwa anakula. Unaona? Sasa unapotaka kuja kufanya uchunguzi ujue kinachoendelea, unakuta ni tofauti na jinsi ulivyotegemea. Jambo la tatu ni tatizo la bei za vitu. Ukiangalia bei za vitu pia, kwa sababu kama nilivyosema, mtu anapokuwa mwekezaji anaangalia Angalia, utapata faida, lakini pia unaangalia gharama za vitu mahali pale na mahali hapa, ili mtu afikie kuweka kitu amekwisha kuuliza sehemu mbili tatu.
Ndio. Wapi patakuleta
Mfano unasema unataka kununua kiwanja ili uanzishe labda mradi fulani, unaanza kuangalia kiwanja nikinunua pale kiwanja hivi hapo Baraka wa kiwanja ni bei gani? Unasikia sasa bei ya viwanja Baraka. Ukisikia Lubumbashi viwanja unaanza kucompare sasa, mbona Lubumbashi bei ni chini, Baraka bei kubwa. Lakini unakuja kuangalia viwanja vinavyouzwa Lubumbashi, nguzo za umeme zimepita karibu tu hapo, umeme uko hapa hivi Umeme upo, lami ipo karibu pale, lakini huku kuna giza, hakuna barabara, hakuna maji safi, lakini viwanja vinakuwa viko bei juu.
Na hapa ni gizani.
Haya yote yanafanya kwetu pasiendelee. Sasa hakuna mtu atakwenda kufanya, labda wengine watakaojenga, wanaojenga wengi unakuta ni watu ambao ana viwanja vyao au ana kiwanja ambacho alikuwa nacho muda mrefu kiko pale nyumbani, hapo anakwenda kujenga ni kiwanja chao, ni kiwanja chake. Lakini mtu akianza kupiga hesabu za kununua kiwanja kwa bei ya pale nyumbani kwetu, na ukiangalia hata kwenye mikoa mingine yetu ya Kongo unakuta ni tofauti sana, hata hasa ukiangalia kwenye nchi zingine jirani viwanja viko bei chini sana. Ukiangalia kama vile Tanzania, ukiangalia kama Burundi, ukiangalia hata wanaotoka maeneo ya Msumbiji na Malawi wanapata viwanja yawezekana kwa bei nafuu kuliko hata kiwanja kinachouzwa Baraka. Na hapo anapopata hicho kiwanja unakuta ni sehemu ambako pameendelea kuliko hata Baraka. Sasa yote haya yanafanya kwamba maendeleo nyumbani yawe hafifu. Kwa hiyo kama ndugu zetu wanaweza wakabadilika kwa hii hali, mimi nafikiri tunaweza tukafanya jambo la maana kule nyumbani kwetu. Tuache fitna, tuache hali ya dhuluma, lakini pia tujaribu kushusha bei za viwanja au bei za vitu ili kwamba maendeleo yatufuate.
Kwa hivyo neno lako la mwisho aweza kama vile ushauri wako, umesema kwamba tuache dhulma, fitna, bei
fitna, lakini bei ambazo tunazipandisha bila sababu.
yani mtu Unafikiria faida iwe nyingi kuliko hata mtaji.
Unaona sasa hapo wewe uwanja ambao uko labda Kazimia kule au una uwanja sijui maeneo ya wapi Sebele, unataka kuweka kiwanja cha Sebele ukiuze dola 10,000, dola 10,000 kiwanja cha Sebele, wengine hata mpaka dola 15,000, wakati kuna sehemu ambako unaweza ukapata kiwanja kwa dola 2,500, tena ni eneo nzuri ambako tena kumechangamka, ambako tena ni sehemu kama vile ya mjini mjini kidogo, umeme upo, barabara zipo. Sasa Sebele unakwenda kuambiwa dola 10,000. Sasa uchizi gani utakao unaofanya kama kweli wewe ni mwana maendeleo, mtu mwenye kuangalia maendeleo? Na hasa watu wengi ambao wanaofanya mambo ambayo, ngoja tu niseme hii japo itakuwa sio vizuri sana. Nataka kusema kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana muono wa maendeleo, wa kufanya vitu vya maendeleo, maana kwamba maendeleo sio tu kwamba uweke kwa sababu jina lako lijulikane. Maendeleo ni kwamba ufanye kitu ambacho kitakuwa na mwendelezo. Umeanza kwa kidogo na kitaendelea kupanuka. Sio kwamba umeenda kuwekeza kitu kidogo lakini kinabaki kuwa kile kile kidogo miaka yote, siku zote ni kile kile na mwishowe kinaishia hapo hapo, hakitaendelea. Sasa walio wengi ndivyo wanavyofanya. Unakwenda unajenga nyumba ya wageni, lakini eneo lenyewe ambako unaenda kujenga nyumba ya wageni, hawa wageni wanatoka wapi kwanza? Wanakuja kufanya nini kwanza hapo kwenu? Kwa mfano, unaenda kujenga nyumba ya wageni, ngoja tuseme kwamba ACH au unaenda kujenga nyumba ya wageni wa Rusambo, itwa wale kwao na rafiki yangu Saidi, unaenda kujenga nyumba ya wageni pale, unategemea hapa kuna kuja wageni gani hapa?
Hapa Ichwa hapa kunakuja wageni gani? Wanakuja kufanya nini?
Okay.
Hapa Ichwa huwa kuna mzunguko gani wa kifedha? Kuna business gani zinafanyika hapa ili kwamba watu waje walale kwenye hii nyumba yako ambayo umeijenga hapa?
Okay.
Kwa hiyo mengine yanakwenda kufanyika ni kama vile mtu anakwenda tu kuweka jina ili kwamba wasisahau kwamba hapa kulikuwa familia ya kina fulani na kijana wao alienda Marekani akaja kujenga nyumba hapa, ili ibaki kuwa kama vile kama vile kisanamu fulani, ibaki kuwa kwamba watu wanajua kwamba hapa ndio kwa akina fulani, hapa ndio kwa akina fulani hapa.
sanamu, Mwisho wa siku unaanza kuambiwa hilo jiwe aliloliweka ni fulani.
Aha, lakini sasa umekwenda na hapo umekwenda kuzika milioni Milioni ya hela umeizika pale ambayo haijakurudishia wala haitakurudishia chochote.
ya hela. Okay.
Sasa huyu wewe ni mwana maendeleo au wewe ni sijui ni tuseme ni mfujaji wa pesa au mlevi wa pesa? Huyu ni mlevi wa pesa.
Matumizi mabaya ya pesa.
Matumizi mabaya ya pesa.
Ndio.
Ya, mtu mwenye matumizi mazuri ya pesa anaangalia niweke jambo langu wapi? Je, hapa nikiweka hapa, je, itapata watumiaji? Itaweza kuendelea? Mfano unataka ufungue duka la vifaa vya gari Kazimia.
Mbona taja sana hapo nyumbani kwangu?
Ndio kweli. Ah, ngoja nitoke Kazimia. Ngoja twende Dine. Ngoja niseme Dine.
Ndio.
Unakwenda kufungua duka la vifaa vya gari Dine.
Ndio.
Au Mizimu au Mwayenga. Unakwenda kufungua duka la vifaa vya gari.
Nani atakayekuwa mteja?
Unategemea nani ataharibikiwa na gari Mwayenga ili atengeneze gari aje dukani anunue kifaa. Lakini hebu fikiria sasa kama ukiweka vifaa vya boti Mwayenga au Kazimia kwenu, Nadhani wateja watakuja wengi.
Ndio. Ndio.
Umeweka duka la mbao kwa sababu wanatengeneza mitumbwi pale.
Ndio. Wahitaji ni wengi.
Umeweka sijui zile pamba zile za kutengeneza, unaona yale magango, sijui magango yale wanapigilia kwenye mitumbwi. Ukiyaweka pale duka lako kubwa la vifaa labda vinavyohusiana na masuala ya nini ya maboti, watakuja kununua.
Ndio.
Umekwenda kuweka duka lako eneo ambako kuna uvuvi, unauza sijui nyayo zile za kuvua samaki, umeweka sijui kama kuna uhitaji wa mataa, zile taa zile za wavuvi wa dagaa, umeweka sijui vile vitu vyote ambavyo vinahusiana labda na mambo ya uvuvi, umekwenda kuviweka maeneo yale, ume target kwamba hapa watanunua kwa sababu ndiyo kazi inayofanyika hapa.
Okay.
Sijui kama nimeeleweka.
Ya, mimi natumaini hilo hapo mimi nimelielewa, na wale ambao labda mlikuwa mnajiuliza hayo maswali mengi, kama mtakuwa mjaelewa basi mtaweza kuuliza maswali kwenye comment section huko. Lakini kwa kusema tu la mwisho ni kwamba kiupande wangu kama nilivyomuelewa kiongozi, ina maana kwamba anawapongeza wale ambao wanajenga nje ya nchi, kwa sababu bado fitna, wivu, matumizi mabaya ya upandishaji wa bei ya bidhaa, ina maana kwamba bado inaendelea. Kwa hivyo kiongozi,
Inaumiza maendeleo ya nyumbani.
Ndiyo. Kwa hivyo kiongozi, wewe unawapongeza wale watu ambao unawasimamia, unawaongoza, ambao wapo huku Marekani, wanaojenga nje ya nchi, wanaojenga. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba Kigoma nina nyumba tatu, mara huko Malawi nina nyumba moja, lakini kwao kwenye asili hajajenga. Kutokana na maneno yako ni kama vile huyo mtu haujamlaumu kwa sababu bado kule kwenye asili masuala ya wivu nini bado vinaendelea. Kwa hivyo wewe kama kiongozi haujawalaumu hao watu ambao wanaojenga nje ya nchi.
Ya mimi kama nilivyozungumza, nikisema kuwapongeza, sitasema kwa lugha ya kuwapongeza, ila nitasema siwezi nikawalaumu.
Okay.
Unaelewa hizo?
Ndio. Oh, yes.
Na kama kuwapongeza kwamba umefanya vizuri sana, sawa, si wapongezi, lakini siwezi nikawalaumu.
Okay.
Kwa sababu ili afike kufanya hivyo ameangalia, ndio kile kitu nilichosema.
Ndio.
Yeye mradi wake ni upi? Kile anacholenga yeye ni kipi?
Ndio.
Na mzunguko wa kifedha eneo lile ameliona likoje?
Ndio.
Zingatia kitu nilichosema. Kwa maswali unayoniuliza, sio tu kujenga nyumbani, lakini ni jambo la maendeleo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana gani? Kwa maana ya kusema kwamba kujenga nyumba sio maendeleo.
Ndio.
Sawa? Kujenga nyumba, mimi naweza nikawasihi, nikawahamasa ndugu zetu tujenge nyumbani. Nyumbani ni nyumbani na kila mtu na nyumbani kwao.
Ndio.
Usikose kujenga nyumbani. Lakini naweza nikakushauri usifikirie kufanya mradi wa maendeleo eneo ambako unajua kwamba haitakwenda kukuzalia faida.
Ndio.
Ikiwa nyumbani kwenu sasa, kwa maana hiyo, ikiwa wewe unavyojua nyumbani kwenu pale Epupu hapawezi pakaendana na kile unachofikiria kukifanya, bora usikifanye Epupu. Sijui kama unanielewa.
Asante.
Lakini sijakukataza kwamba usijenge nyumba Epupu nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Jenga nyumba nyumbani kwenu Epupu. Kujenga nyumba sio kwamba ni biashara, sio maendeleo, ni eneo lako la nyumbani kwenu. Unaweza ukarudi kwenda kutembea Epupu, ukakuta kwamba nyumba yako uliyojenga iko pale, ukalala, hutahangaika na sehemu ya kulala kwa sababu umejenga nyumba Epupu. Lakini kama unajenga kitu kwa ajili ya maendeleo yako au unajenga kitu kwa sababu ya biashara zako, business zako, angalia eneo ambako unakwenda kuweka kitu kabla ya kufanya kitu.
Eneo liendane na mawazo yako. Eneo wewe ambaye unaifikiria, mimi naokota kiongozi wangu yupo mwazi sana, hajakataa mtu kujenga kwao, lakini kabla haujaanza kulaumu watu, fikiria, je, unalofikiria kulifanya linaendana na sehemu hiyo? Kama aliendani, tafuta sehemu ambayo unaweza ukafanya.
Sahihi, ili upate faida, hata kama ni nje ya nchi, hata kama ni ndani ya nchi, jaribu kutafuta sehemu ambayo unajua inaweza ikakuzalia faida.
Yes.
Ikiwa ulianza na nyumba moja ya wageni, baada ya mwaka una uwezo labda wa kuongeza milango mingine. Sio kwamba umekwenda kujenga milango mitano ya kuanza nayo, alafu ile milango mitano hata yenyewe inakosa wateja.
Asante sana.
Sasa sijui kama unatafuta maendeleo au ndo unaendelea kuharibu pesa.
Ndiyo. Asante sana. Hatuna la ziada, tulikuwa naye kiongozi wetu Oredi kutokea hapa Kentucky na yeye anaishi hapa Bowling Green. Kwa hivyo kiongozi wetu ni mwazi sana. Ukiwa na maswali basi dondosha hapo kwenye comments, alafu tuje kumwambia kiongozi kutokana na maneno yako haya hapa yamekufuata, alafu atakujibu tena. Sina la ziada, asante.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana kiongozi.
Barikiwe sana.
Asante.